Nawapongeza pia wananchi wa Lesotho kwa kufikia makubaliano ya amani chini ya usuluhishi wa Jamhuri ya Afrika ya Kusini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Ramaphosa, ambayo imepokelea kuteuliwa kwa Mheshimiwa Moeketsi Majoro kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo baada ya kustaafu kwa Mheshimiwa Thomas Thabane. Ni imani yangu kuwa hatua hii itaimarisha amani na utulivu nchini Lesotho na kuwawezesha raia wa nchi hiyo kujikita kwenye shughuli za maendeleo. Na katika hilo nitumie fursa hii pia kumkaribisha rasmi Mheshimiwa Majoro kwenye jumuiya yetu. Aidha, nawapongeza na kuwakaribisha waheshimiwa marais Lumpum wa Mauritius na Dr. Lazarus Chakwera wa Jamhuri ya Malawi ambao wamechaguliwa hivi karibuni. Ninawapongeza sana. Vile vile napenda kuwapongeza waheshimiwa marais Dr. Eric Masisi wa Botswana, Mheshimiwa Filipe Nyusi wa Msumbiji, Dr. Hage Geingob wa Namibia ambao wamechaguliwa tena kuongoza mataifa yao. Uchaguzi wa viongozi hao ni ishara ya kukomaa kwa misingi ya kidemokrasia katika jumuiya yetu ya SADC. Hongereni sana waheshimiwa marais. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mbali na masuala ya amani, ulinzi, usalama pamoja na utawala bora, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumejitahidi pia kusimamia masuala ya utengamano wa kiuchumi. Itakumbukwa kuwa wakati wa mkutano wa 39 wakuu wa nchi tulizindua mfumo wa uombaji na utoaji vyeti vya utambuzi wa uasili wa bidhaa kwa njia ya mtandao, e-Certificate on Rules of Origin. Kuzinduliwa kwa mfumo huu kutarahisisha ufanyaji biashara mipakani, hususan kwa wafanyabiashara wetu wadogo. Itakumbukwa pia kuwa mwaka jana wakati Tanzania ikiwa mwenyeji wa maadhimisho ya maonyesho ya awamu ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC, lilizinduliwa Baraza la Biashara la SADC, SADC Business Council. Ni wazi kuwa kuanzishwa kwa baraza hili kutachochea shughuli za uzalishaji na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta za umma na sekta binafsi ambayo ni muhimu katika kujenga uchumi wa kisasa.